Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Kifo cha aliyekuwa spika wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai kimeibua na kuacha maswali mengi mno kwa Watanzania. Hii ni kufuatia mambo mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali kijamii ambayo yamekuwa yakiendelea. Ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, komenti za watu wengi mitandaoni, watu wanafurahia kifo cha Ndugai, lakini pia hata jimboni kwake Kongwa zimesambaa video kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo vijana na wananchi kiujumla kutoka baadhi ya maeneo katika jimbo la Kongwa wakifurahi na kusherehekea kifo cha Ndugai. Mara ya mwisho Ndugai alionekana siku mbili nyuma kabla ya kifo chake akiomba kura kwa wajumbe kuweza kumpitisha ili kugombea tena nafasi ya ubunge katika jimbo la Kongwa kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu, na kile ambacho alikizungumza basi tabaki kuwa kwenye ukumbusho kwamba haya yalikuwa ni maneno ya mwisho ya Ndugai alipoonekana hadharani. Lakini siku moja mbele baada ya wajumbe kufanya uchaguzi, Ndugai alishinda kwa kishindo na kuongoza kura za maoni katika jimbo la Kongwa, lakini bahati mbaya amepoteza maisha. Bishop Bagonza, nilikwambia na huwa nakwambia kila siku kwamba maandiko ya Bishop Bagonza ukitaka kumsikiliza basi hakikisha ya kwamba akili yako imetulia kisawasawa kabisa. Amechambua hiki ambacho kimetokea, kifo cha Ndugai, lakini pia watu kufurahia na kusherehekea. Hii inatuma ujumbe gani kwa viongozi walioko madarakani kipindi hiki ambacho wao wanakuwa wapo katika nyadhifa hizo za uongozi, wanatumiaje madaraka yao? Hii ni moja kati ya kitu ambacho inafikirisha sana, lakini kiutamaduni sio utamaduni wa Kitanzania au wa Kiafrika kiujumla kufurahia kifo cha mtu. Moja kwa moja tutaangalia kiundani zaidi alichokiandika hapa Bishop Bagonza, lakini pia kubwa lingine ni kwamba mkuu wa wilaya ya Kongwa Mayeka Simoni ameelezea kusikitishwa na kitendo cha baadhi ya vijana kuonekana wakishangilia baada ya taarifa za kifo cha aliyokuwahi kuwa spika wa bunge na mbunge wa jimbo la Kongwa Job Yustino Ndugai. Akizungumza nje ya nyumba ya marehemu Ndugai katika eneo la Njedengwa jijini Dodoma, DC Mayeka amesema baada ya shughuli za kumpumzisha marehemu kukamilika, watawafuata vijana waliohusika ili kuwaelewesha na kuonesha kuwa tabia hiyo ni kinyume na maadili ya Kitanzania. Baada ya kumpumzisha ndugu yetu, tutakwenda kuongea na vijana wale kuonesha kwamba ule sio utaratibu wa Kitanzania na ustaarabu na ni utamaduni ambao haujawahi kuonekana Tanzania, amesema DC Mayeka. Ameongeza kuwa picha mjongeo zilizosambaa mtandaoni zikionyesha baadhi ya vijana wakishangilia kifo hicho zimemshitua, akibainisha kuwa si jambo la kawaida kwa jamii ya Kitanzania. Hiki kitendo cha baadhi ya wananchi ya kushangilia ni kisehemu kidogo sana cha kijiji ambacho baadhi ya vijana ndo wamejitokeza kushangilia, na kwa kweli ni kitu ambacho kimetushangaza. Kwa hali ya kawaida, mila za Kitanzania, hili jambo linamshangaza kila mmoja kwamba inawezekanaje mtu anashangilia kifo, amesema DC. Amesema ni kweli mtu anaweza kuwa na wapinzani au maadui, hasa akiwa mwanasiasa, lakini hatukutarajia kuona watu wakishangilia kifo cha mtu mwingine. Moja kwa moja tuangalie sasa alichokiandika Bishop Bagonza kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii kufuatia kifo cha Job Yustino Ndugai ambaye alikuwa ni mbunge wa Kongwa ambaye pia alikuwa ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa zamani. Bishop Bagonza ameanza kwa kuandika yafuatayo: Uchuro wa taifa, tuzinduke. Nianze kwa kutoa salamu zangu za pole kwa familia ya hayati Job Ndugai, pole kwa ofisi nzima ya bunge kupitia katibu wa bunge, pole kwa Mheshimiwa Rais, Pole zaidi kwa taifa letu kutokana na msiba huu. Kuna kitu kisicho cha kawaida katika taifa letu, dalili zake ni hizi. Moja, akifa mwanasiasa kutoka chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, watu wanashangilia na kukejeli. Namba mbili, akifa kiongozi wa kitaifa au jamaa yake, watu wanashangilia. Namba tatu, watumishi wa serikali kutoka idara fulani fulani zinazogusa masuala ya haki za watu wakipata janga lolote, watu wanashangilia. Namba nne, watu wasio serikalini au kwenye siasa lakini wana ukaribu na wanasiasa na viongozi wa serikali wakipata majanga au misiba, watu wanashangilia. Namba tano, viongozi wa dini wa ukweli na uongo, Mungu ajua, wakiwatabiria mabaya wanasiasa wanaaminika, wakiwatabiria mazuri wanatukanwa. Mungu amemilikishwa kwa watu wenye chuki dhidi ya viongozi. Huu ni uchuro wa taifa, haukubariki. Kwa nini tumefikia hapa? A. Mifumo ya utoaji haki katika taifa imefunikwa na giza linalokatisha tamaa wanyonge. Kimbilio lao limekuwa ni Mungu wa visasi, shida zimewasahaulisha Mungu wa upendo. B. Watu maskini na wanyonge wana hasira inayogeuka kuwa ukatili. Wanajiona yatima wasio na mtetezi. Adui yao mkuu sio maskini, ujinga na marazi, bali watawala, rafiki za utawala na ndugu za wa watawala. Ukisikia wanasema wao wana fedha, sisi tuna Mungu. Elewa huyo Mungu ni silaha ya kuwaua watawala. Tuzinduke. Na C. Tulifuta ukabila, udini, ueneo na ubaguzi wa rangi. Bila kushtuka au kukubali kushtuliwa, tumeunda matabaka mawili makubwa, watawala na watawaliwa. Moja lina uhakika wa kuishi na kutawala, jingine halina uhakika wa kuishi, kutawala, ajira na usalama. Ndani ya matabaka hayo yameibuka matabaka mengine madogo madogo yanayogombania makombo. Tabaka moja linasema utanifanya nini, na jingine linasema namwachia Mungu. Kutokana na kiwango cha uchuro wa taifa tulichofikia, hakuna mtu au kundi lililo salama. Mkosoaji, chawa na vizalia vyao hawako salama pia. Ghadhabu ya watu masikini inawaka vifuani, huku viburi na jeuri ya wenye madaraka ikitamalaki. Tushtuke, tusipuuze wito wa kurudi mezani, tuharakishe mjadala wa taifa. Hakuna hekima iliyochelewa. Amemaliza hapa Bishop Bagonza. Mwishoni anasema kwamba tusipuuze wito wa kurudi mezani, tuharakishe mjadala wa kitaifa, hakuna hekima iliyochelewa. Ameandika hayo kufuatia kila kitu ambacho kinaendelea kufuatia kifo cha Job Yustino Ndugai. Watu wengi wametoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza kwenye chapisho hili la Bishop Bagonza anasema msiba wa taifa ulikuwa ni wa hayati Magufuli, wengine sasa hivi ni sherehe tu, ndo maana anaitwa mwenda zake, ila alichotuachia taifa Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Kuna mtu aliwahi kulihutubia taifa kwamba kifo ni kifo tu, hivyo watu msizue taharuki mitandaoni. Mwingine anasema anaitwa Leteme Lekimbo Ipoi, anasema hekima kama hizi hazikubaliki na watawala, sikio la kufa hushupaza shingo mpaka anguko. Mwingine anasema kwamba kuna msiba na usikilizia hapa ise, itakuwa ni vaibu la dunia. Mwingine anasema kwamba Spika Job Ndugai ukishirikiana na Rais Magufuli mlitesa sana wapinzani. Mbunge wako Tundu Lissu alipigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, tena mchana kweupe. Bunge likachunguza tukio lile, lakini ukazuia ripoti ile isomwe bungeni, ukazuia Lissu asitibiwe na bunge. Magufuli alikuambia wewe washughulikie ndani ya bunge, yeye atawashughulikia nje ya bunge. Ukampora Lissu ubunge wake. Alianza Magufuli kufa, leo umefata wewe. Komenti za wananchi.
Anasema kwamba alianza Magufuli kufa, leo umefata wewe kufa, lakini Tundu Lissu bado ni mzima wa afya kabisa. Hata hawa wanaotaka kumnyongelea Lissu gizani, wao watakufa, Lissu atabaki. Mungu ni mkali sana nyie. Lissu anashuhudia watesi wake wakipukutika mmoja mmoja. Mungu analo kusudi na Tundu Lissu. Mwingine anasema kwamba hakuna jipya chini ya jua, iwe wanaoshangilia au wasioshangilia, waambieni ya kwamba msiba utashiba utabisha hodi kwa kila nyumba, iwe ya mtu mwema au mbaya. Narudia kusema utabisha hodi. Ni ninyi kuchagua tu kushangilia au kuto kushangilia, yote hayo ni ubatili mtupu. Mwingine anasema kweli ni kweli, hakuna hekima iliyochelewa, turudi mezani. Mwingine anasema kwamba haki huleta amani, hebu ona Tundu Antipas Lissu anavyoteseka. Mwingine anasema kwamba hakuna hekima iliyochelewa, tuishi humo. Mwingine anasema kwamba wataelewa tu, muda bado. Tumalizie na huyu anasema kwamba Mungu ni Mungu wa upendo, lakini ni mkali pia. Mungu anaokoa na kuangamiza pia. Mungu ni mpole, lakini ana hasira pia. Mungu anasamehe, lakini ni wa visasi pia. Tusimkariri Mungu wa aina moja au katika upande mmoja. Tuliache kwako Mtanzania pia kwa nafasi yako, tuachie maoni yako, lakini kubwa niseme tu kwa taarifa zaidi, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.